Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Yaqulu tabarak wa ta'ala: wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat amina mutma'innatan ya'tiha rizquha raghadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasnaun. Anasema Allah tabarak wa taala, wa daraba Allahu mathalan qarya, Allah anatupigia mfano wa mji, kanat amina, ulikuwa na amani, mutmainna, umetulia, yatiha rizquha raghada min kulli makan, ukijiwa mji ule na riziki zake kutoka kila mpaka, kila sehemu, amani na utulivu. Allah anatukumbusha miji iliyopita, watu walivyochezea amani. Yaani mtu anatamani amani iwe ni yenye kuonekana kwa jicho, bila kujua amani kwamba ni sifa umeiandaa mwenyewe kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, kwamba ukitamani wewe ule chakula kizuri kwa utulivu, hiyo ni amani umeitamani. Na ukitamani ule chakula ukiwa umesimama, ni kukosa amani. Katika nyumati zilizopita kuna miji ilipewa neema. Miongoni mwa miji iliyopewa neema ni mji wa Sabai, ambao leo unaitwa Yemen. Soko la dunia ilikuwa Yemen na Sham. Miji hii Allah alijaza amani. Leo uliza katika hii miji kuna amani Yemen? Laqad kana lisaba'in fi maskani aya jannatani an yamini wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru la baldatan tayyiba wa rabbul ghafur. Allah anasema mmekwisha kuwa nyinyi ni mazingatio katika mji wa Saba. Walipewa bustani mbili, kuliani na kushotoni, wakaambiwa kuleni riziki za Allah, mji mzuri na mji ambao unamjua Mola ambaye ni Mola msamehevu. Baldatan tayyib, mji mzuri, wa rabbun ghafur, na Mola mwenye kusamehe, mumwabudu. Saba walipokufuru, Allah tabaraka wa taala akageuza zile bustani ikawa michongoma na matunda yenye uchungu, kwa sababu ya kukufuru neema ambayo leo mji ule unaitwa Yemen. Sasa Allah anatupigia miji iliyopita namna walivyochezea amani. Leo tunaona bodaboda zinapita, gari zinapita, eti mtu anahesabu hiyo sio amani. Ni nani katika nchi au katika dunia hii alifanyia raia zake haki zinazostahiki kama Omar Gaddafi? Ni nani katika dunia hii? Anazaliwa mtoto au kijana anasomeshwa bure, Muislamu anapewa umeme bure, Muislamu anajengewa nyumba bure, Muislamu anapokea mshahara katika nchi yake. Yemen, nani? Libya. Ni kiongozi alisimamia haki, kuwapa raia zake haki zinazostahiki, zile zilizoko katika miliki yake anaziweza. Walitokea watu wakasema huyu ni dikteta, hafai huyu. Walipandikizwa watu katika mji ule, wakasomeshwa katika nchi za magharibi, wakaahidiwa waende pale wachukue mamlaka. Leo muulize Muislamu au raia wa Libya, je, ana amani tena? Ule mshahara aliokuwa anapokea bure, je, anaupata? Umeme aliokuwa hatoi bili yoyote, je, anapewa bure? Anatibiwa bure? Wewe leo unadanganywa tu.
Leo imefikia hatua kuna Waislamu kazi yao ni kuwajadili mashekhe. Shekhe sio hivyo, hujaelewa. Shekhe sio hivyo, hujaelewa. Wewe ndio hujaelewa, mimi nishaelewa. Ndio maana nasema amani. Tena tuogope sana na wahusia mashekhe kwamba tuwaogope wale wanayetuajiri katika dunia, wanayetupa hela sisi. Ni watu wabaya sana. Wakizungumzia balaa, kuna mashekhe huwa hawasemi, hawapingi wafadhili wao kwamba pamoja unanipa shekhe hili, hapo unakosea bana, wewe ni jamaa yangu lakini unakosea. Wapo mashekhe wanaogopa kusema hivyo. Kuna watu wanatumia pesa zao kuamrisha mashekhe wafate wao wanavyotaka, bila kujua wewe kwa pesa una nafasi katika Uislamu. Utoe pesa zako dini iende mbele, lakini katika masaili fatwa, maswali ya fatwa mwachie kiongozi wa dini, ndio anayejua hili ni baya, litaleta madhara. Kiongozi wa dini lazima atangulize maslahi kabla ya mafsada. Sasa Allah tabaraka wa taala anatukumbusha katika Qur'an kwamba kuna miji ambayo ilikuwa na amani na utulivu, kanat amina, ilikuwa na amani, mutumainna, imetulia tu, wanaswali kwa utulivu, wanafungua maduka yao, magari yao, hospitali zao. Tunaona kule katika wenzetu Waislamu wa Palestina, mji umegeuka janga, hawana amani, watoto wanakufa kwa njaa. Allah anasema fakafarat bi anumila, watu wale walipokufuru neema ya amani na ule utulivu, faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf, Allah akawavika nguo ya njaa na hofu kubwa, bimakanu yastaun, kwa sababu ya hamasa za vurugu na kuwana waliokuwa wakifanya. Kwa hiyo mimi niwaombee dua Waislamu wa mkoa wa Kigoma, muwe kwa usikivu wenu mliofanya wakati wa uchaguzi, Allah kulipeni. Hata kama kuna watu bado hawajaridhika, wanatamani mauaji, wanatamani vurugu, wanatamani miundombinu iharibike, hawa watu hawajaelewa, tuwakumbushe. Na Muislamu mwenye akili hawezi kutoa mambo ya dini hapa akapeleka kwenye kahawa. Huyo ni Muislamu ufahamu wake mdogo sana. Allah ameshakwambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, uliza kiongozi wako wa dini jambo usilolijua. Unamsubiria kwenye kahawa, unamuuliza swali Sheikh, hebu mfate kwenye ofisi yake. Sheikh, umezungumzia amani, hili tunalofanyiwa liko hivi. Utapewa ufumbuzi na uwe tayari ukipewa aya na hadithi. Usileti mawazo yako. Dini haiendi kwa mawazo, dini inakwenda kwa dalili. Hebu nipe dalili hata moja kwamba kiongozi wako akikudhulumu hauna nguvu ya kupambana naye, wewe uende kitaka ni uwe. Nipe dalili hata moja. Kwa hiyo ipo misingi ya kuitetea haki. Jambo la kwanza, msingi wa kwanza ni kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Katika watu waliodhulumiwa katika ardhi hii, wa kwanza ni mitume wa Allah. Hawakuja kunyang'anya biashara za watu, hawakuja kunyang'anya mamlaka ya watu, lakini tendo la kuambia watu wao, ma lakum min ilahin ghairu, nyinyi hamna mola isipokuwa Allah. Madhambi waliofanyiwa, madhila waliofanyiwa ni makubwa sana. Ibrahim anatupwa kwenye moto. Dhambi gani au dhulma gani aliyoifanya? Alivunja duka gani la mtu? Aliiba kondoo za nani au ng'ombe ya mtu? Lakini kwa sababu ya kusema la ilaha illa Allah akatupwa katika moto. Ibrahim alisemaje? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Allah ananitosha, ndio msimamizi wangu. Kanuni ya kwanza Muislamu anapodhulumiwa katika nchi yake, wallahi jambo la kwanza ni kumwomba Allah. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah anamwambia Mtume, waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi, waambie naitikia maombi ya muombaji anaponiomba, lakini kwa sharti mbili, falyu'minu bi falyastajibu li, kwanza anikubalie mimi, nikimwelekeza kubali, waliyu'minu bi, na niamini mimi naweza kuleta amani. Amani hailetwi kwa panga, kwa vurugu, kwa maandamano.
Waislamu mmeacha Qur'an, Waislamu mnaacha Sunna, wallahi mnaipeleka dini kwa kanuni za dunia. Kweli mnaacha Qur'an. Na ndio maana Allah aliweka wazi, dhalika alkitabu la raiba fihi huda lilmuttaqin, kwamba hii Qur'an haina shaka, ila ni mwongozo kwa wanaomuogopa tu. Ama wale wasiomuogopa hawawezi kukubali Qur'an. Toa aya, toa hadithi, wao ni mawazo tu. Tunadhulumiwa, tunadhulumiwa. Mashekhe, kama hamjui amani kwamba ni jambo la thamani, basi tarehe 9 Waislamu nendeni barabarani. Wattaqu fitna la tusibanna alladhina dhalamu minkum khaswa, ogopeni adhabu ya Allah ikija, haitomdhulumu tu yule, haitompitia aliyodhulumu tu, bali hata hao watakaenda barabarani watasababisha sisi hatukwenda barabarani. Wallahi tutaishi kwa dhiki, ndugu zetu watauawa, watoto wetu watauawa, miundombinu itaharibika. Lazima tuwakataze. Ndio maana tukaitwa ni umma bora. Waltakum minkum umma, lipatikane kundi katika nyinyi, yaduuna ila alkhair, lenye kuitana katika mambo ya khair, yaamuruna bilmaruf, lenye kuamrisha mema, wa yanhauna anil munkar, na lenye kukataza mabaya. Nini maana mabaya? Maana yake ni jambo ambalo mtu analipenda lakini anakatazwa. Kwa hiyo kuna mtu anaona kwamba kuandamana ni haki ya mwananchi wa Tanzania, lakini anaambiwa sasa sio haki, sio jambo zuri, anachukia. Sisi ni haki kusema kwamba hilo jambo ni baya, hata kama atachukia mtu yoyote. Kuandamana ili Muislamu auawe, mwananchi auawe, ni dhambi kubwa, umesababisha dhambi kubwa. Na kiongozi aliyotamka neno watu waandamane na wakafa ile tarehe, wallahi ana madhambi ya damu zote zilizomwaika, damu zote zilizomwaika, dhambi zote zimekusa, anabeba yeye. Kiongozi aliyotoa tamko kusababisha watu damu zimwaike, akaenda barabarani, nendeni barabarani, wallahi alibeba dhambi nyingi sana. Unakufa Muislamu kwa sababu ya maslahi ya mtu ambaye yeye analindwa, anahifadhiwa. Wakati unapigwa na kuuawa, mwenzako yeye atapanda ndege akwene aende Ulaya, anaishi na watoto wake na mke wake vizuri. Wewe unabakia unakufa. Kweli Muislamu una akili? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-din wa adhab al-qabr wa adhab al-faqr warzuqna an-nadhra ila wajhikal karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Aqimis salat.